Mpaka imefikia pale TRA imeamua kutoza kodi kutoka kwa watu wanaofanya biashara ya Airbnb. Inamaanisha kabisa wameona kwamba kuna pesa inatengenezwa ndani ya biashara hii, na ndio kwa maana wameamua na wao wapate slice yao, ambayo kama unavyoendelea kuangalia, sidhani kama ni kitu kibaya pale ambapo utajua ni namna gani ya kuhakikisha unafanya usajili vizuri. Na kama nilivyoongelea hapo kwamba fursa hii ambayo ipo sasa hivi ya Airbnb ambayo TRA imeiona, I hope na wewe umeshaiona na unaielewa vizuri. Kama hujaelewa vizuri fursa, basi kuna video ambayo tumekuandalia ambayo itaenda kukuelezea vizuri kuhusiana na fursa hii. Ukishamaliza hii video unaweza ukabonyeza hii link kwenda kuangalia fursa hiyo. Lakini sasa tukija kwenye hofu ambazo wengi wetu au wengi wenu mnao, ni kwamba namba moja, Ian, mimi sijui namna ya kufanya usajili. Mimi naogopa kwamba nitakapojisajili labda mapato yangu yatapungua au faida zangu zitapungua, au kwa mtu mwingine naogopa kama nitatozwa kodi kubwa sana, au kwa mtu mwingine sielewi michakato, natamani ndio nijisajili lakini sielewi mchakato mzima utakavyokuwa, au kwa mwingine labda nimesikia kuna makadirio yanatakiwa yafanyike, yanafanyikaje? Kiufupi, hii video inakwenda kukusaidia wewe kujibu maswali yote hayo kikamilifu.